Ni mwanafamilia Baharia TV. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutoka mkoani Morogoro zikihusisha wafuasi zaidi ya 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaotajwa kukamatwa na jeshi la polisi mkoani humo wakidaiwa kuwafanyia vurugu wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Katika tukio hilo lililotokea wakati wafuasi hao wakiwa wameweka kambi kwenye ofisi za kata tatu tofauti wilayani Kilombero, ambapo kambi hizo zilikuja kufuatilia sakata la kuenguliwa kwa wagombea wa chama hicho waliosimamishwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kinyume na taratibu za nje ya wakati. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Jambo TV ilizipata, ambapo pia baadhi ya taarifa hizo zilitolewa kwenye habari zao zinazodai kuwa wagombea hao wa Chadema kutoka kwenye kata za Kibaoni, Mangula na Mwaya walitenguliwa ghafla mnamo Novemba 18, 2024 licha ya kwamba mchakato wa rufaa na uteuzi ulishakamilika kwa mujibu wa taratibu. Wagombea hao walikuwa tayari wamepata kibali cha kushiriki uchaguzi huo na hata wakati wa rufaa hawakukatiwa rufaa, lakini katika hali isiyotarajiwa na isiyozua maswali lukuki, hafla wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waliwapa taarifa kuwa wameenguliwa. Wafuasi waliokamatwa wanadaiwa kuwa walikuwa wakihoji taratibu zilizotumika kuwaengua wagombea hao. Hata hivyo, mpaka sasa hakuna maelezo rasmi yaliyotolewa na mamlaka husika kuhusu sababu za kuenguliwa kwa wagombea hao wala kukamatwa kwa wafuasi wa chama hicho. Kufuatia tukio hilo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Morogoro, Jackson Malisa, ametoa wito kwa jeshi la polisi kuwaachilia polisi na wafuasi hao wa Chadema waliokamatwa bila masharti yoyote na kurejesha wagombea wa chama hicho waliotangaza kuenguliwa. Hata hivyo, Malisa amesisitiza kuwa hatua hiyo ni kinyume na taratibu za uchaguzi na inakiuka haki za kidemokrasia za chama na wagombea wao. Alipotafutwa mkuu wa polisi wilaya ya Kilombero, Mrakibu SP Daudi Mkuba, alisema yeye si msemaji wa jeshi la polisi, hivyo atafutwe msemaji wa jeshi la polisi. Hivyo waandishi wa habari wakaendelea kupata jitihada za kuweza kuhakikisha wanaweza kumpata RPC wa kule Morogoro. Tukio hilo linaibua maswali kuhusu usimamizi wa mchakato wa uchaguzi katika wilaya ya Kilombero na mkoa wa Morogoro kwa ujumla, huku wito wa uwazi na haki ukiendelea kutolewa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema juu ya uchaguzi huu ambao utafanyika Novemba 27, 2024. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.